Mwezi wa 10 na mwezi wa 11 nilikuwa nikiomba Mungu anipatie neno la Elim Pentecostal la mwaka huu. Na nikaomba na nikafast, nikamuuliza Mungu iko nini? Lakini mwezi wa 11 nikalipata neno, nikawa mjasiri. Unajua wale watu, unajua Masai akisikia vita, kuna kitu kinatokana na huko moyoni, kinaitwa kikwao wanaita moyo, yaani kinainuka, anauliza hii vita itafika lini?
Mm.
Ndivyo nilikuwa nasikia mwezi wa 11 ukuja kuisha, ya kwamba neno limeiva, neno la mwaka huu limeiva, na sio kuiva, hili neno liko tayari na linanukia tamu.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Na nikiona vile Mungu amefanya mwaka jana, sasa nangojea kuona vile Mungu atafanya mwaka huu.
Amen.
Mwaka jana, hii yako si pamoja na hiyo.
Mm.
Mwaka jana nilidedicate gari moja na ingine 19.
Mm. Amen.
Sikiza, sio magari ya watu wa nje, magari ya Eli.
Amen.
Kwa wale walionyakua neno na kusema hili neno ni langu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wiki za mwisho mbili nilisimama kwa madhabahu nikahisi ya kwamba kuna gari ambayo sijaweka nini wakfu.
Mm.
Nikawaambia watu na hisi kuna gari ingine moja imebaki. Na hisi kuna gari ingine moja imebaki. Na sijui ni ya nani, lakini inakuja.
Amen.
Nilikuwa na wiki mbili. Wiki hizo mbili, Sunday moja niko Nairobi na Sunday moja niko Kitale. So nikafika Kitale. Kufika Kitale baada ya mahubiri, niliona mchungaji ametokea na askofu wa jimbo ametokea na funguo. Akakuja na funguo akaniambia, shika. Naomba ya kwamba udedicate gari iko pale nje. Hiyo gari kwanza haina namba ile halisi, iko bado na namba ya Kirisi.
Amen.
Yaani namba ya port.
Amen.
Kwa hivyo haijakaliwa na mwingine, haijakuwa ya mtu mwingine.
Amen.
Na unajua wale ambao ni wenye gari hii ni watu ambao huwezi kufikiria wanaweza kuona gari.
Yes.
Hata walipotokea kusema ya kwamba ni yetu, nilishangaa sana.
Yeah.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akisema kitu, wewe sadiki
Yes.
Amen.
na uwe na hakika kitafanyika katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Si tusome neno la mwaka huu kwa sababu hiyo ndio kazi nilikuja kufanya.
Amen. Amen.
Bwana atukuzwe. Si tumesikia ushuhuda wa mwaka jana?
Amen. Amen.
Si basi tusikie ushuhuda wa mwaka ujao.
Amen.
Si unisomee
Amen. Amina, amina.
Isaya chapter 54. Isaya 54 aya ya kwanza mpaka ya 4.
Haya, naomba nisome, naomba kwanza mfike hapo wale ambao mmefungua Isaya 54 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe uliyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua mahali pa hema yako na yatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu na kamba zako, vikaze vikingi vya hema yako.
Amen.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa. Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, maana hutatahayarika, wala usifadhaike, maana hutaaibishwa. Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujana wako hayatakumbuka tena.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hili ni neno la mwaka wa 24.
Amen.
Si la mwaka jana.
Amen.
Wachaneni na mambo ya jana.
Mm.
Ishapita.
Amen.
Mambo mawili inayoweza kufanyika na mwaka jana.
Yeah.
Mm.
Mambo ambayo Mungu ameufanya ambayo inatutia nguvu kuyapokea maneno ya mwaka huu.
Amen.
Kuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika. Shetani anaweza kukukumbusha failures ama kushindwa kwako mwaka jana, ili usiweze kupokea ya mwaka huu, na kukanya katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Amen.
Usimpatie shetani nafasi. Sikiza anavyosema nabii, anaongea na Yerusalemu, na anaongea na Yerusalemu kwa sababu Yerusalemu ni kama nchi ambayo ilikuwa ukiwa. Mesia alikuwa ametembelea Yerusalemu na amekuja kama Mesia, na Yerusalemu haimtambui. Alipofika kwenye mlima akaiangalia, Biblia inasema akalia kwa sababu ya Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ilikuwa haitambui kutembelewa kwake, kwa sababu this city was like a desolate city, kwa sababu mwenye ukombozi, mwenye kukomboa Yerusalemu hajafika, na siku kadhaa atakuwa ametundikwa msalabani na itakuwa kama nchi ambayo haina kitu.
Yeah. Yeah.
Nataka kukukumbusha ya kwamba kama kuna mambo ambayo haikufanyika mwaka jana, haistahili kuwa hofu kwako.
Yeah.
In the name of Jesus.
Amen.
Anaambia Yerusalemu, wewe Yerusalemu ambaye hujazaa, wewe ambaye umekaa kama mama ambaye hana watoto.
Yeah.
Anamwambia sio ya kwamba hamwambii aliye, anamwambia inuka, piga kelele, praise the Lord, kwa sababu watoto ulionao ni wengi kuliko kwa mama ambaye amezaa.
Yes. Amina. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Na nataka kukuambia leo, kama haikufanyika jana, itafanyika leo. Kama haikufanyika 2023, inakuja kufanyika.
Amen. Amen.
Kwa hivyo badala ya kujihofu, instead of beating yourself, anza kupiga kelele, anza kushukuru Bwana, anza kuhimidi jina lake, kwa sababu anasema nini?
Yes. Amen. Amen. Amen.
Watoto wa yule mama ambaye ni ukiwa ni wengi kuliko kwa wa mama yule ambaye amezalisha.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
I am saying today in the name of the Lord, your children are more than the children of the woman who is barren.
Amen.
Niwape mfano gani? Si niwape mfano wa Hana na Penina. Walipokuwa wakikwea kwenda Yerusalemu, Penina alikuwa anadhihaki Hana.
Yeah. Yeah.
Wakiendaenda anaita mtoto mmoja ili ya kwamba huyu awe na uchungu. Anaita mtoto mmoja anamwambia, unajua nina kiu, nenda uniletee maji. Na sio maji, anataka huyu augue asikie vibaya, na anamwangalia jinsi atakavyofanya.
Yeah.
Hiyo ndio ilimprovoke Hana kuingia kwa hekalu.
Yeah.
Akasema hata sineni kwa sauti, I will pray from the depth of my heart and my spirit. Akaanza na mara ingine ni vizuri sana kuwa na hekima unapoomba, kwa sababu mambo ingine tunataja inafungwa na watu wanaosikia, watezi wetu, wale watu ambao hawatufikiri vizuri. Mara ingine ukiomba mambo ya siri usiyatamke ati watu waisikie, wataishika kama vile the Prince of Persia alishika maombi ya Daniel 21 days. Lakini Bwana alipokuja kwa Danieli alimwambia, the first day you prayed, I answered.
Yes. I had to.
I pray in the name of the Lord.
Amen.
Tuombe kwa hekima in the name of Jesus Christ, especially mambo ambayo ni ya kisiri.
Amen. Yes. Yes.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Si mambo yote unapiga kelele. Mambo ingine unakaa hivyo, midomo inaendelea mpaka watu wanauliza ni nini na huyu. Eli aliuliza, wewe ni kitu gani kilikushika ukalewa saa hii? Saa 3 unalewa nini? Akasema, Bwana,
Mjakazi wako.
mjakazi wako ana kilio kutoka moyoni, anamuomba Mungu ampatie kijana, na akimpatia kijana atamrudisha hekaluni ili huyo kijana aishi katika hekalu.
Hilo ilikuwa ni ombi la siri la Hana.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Naomba ya kwamba uwe na maombi ya siri.
Amen.
Amen.
Na maombi ya siri haijibiwi tu bure.
Yes.
It is not good for you to pray ya kwamba Mungu akupatie kazi. Kazi gani unaomba? Unastahili umwambie Mungu ile kazi unataka, sio kazi. Kwani umalaya si ni kazi? Kuuza baa si ni kazi? Tunaelewana?
You can get it.
Eh? Si kuuza chang'aa ni kazi?
Kabisa.
Sasa wewe unakaa mbele ya Mungu unaanza kuomba kazi. Mungu anashangaa, anataka kazi gani huyu? Be specific.
Amen.
Nataka kijana, na ukinipatia kijana atafanyika kuwa nabii na ataishi katika hekalu lako.
Ehe. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nipe kazi, kwa sababu ukinipa kazi hii nitakufanyia kazi.
Na hiki na hiki na hiki.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nipe gari.
Ili.
Askofu, nina imani ile gari si yako na jamii,
Amen.
ni kazi, ni gari ya kazi ya Mungu.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mimi nikiomba gari namwambiaga Mungu, nipe gari ya kufanya kazi yako.
Amen.
Na gari yangu ya kwanza nikawa tested sana sana, ikiwa mpya na karatasi, nikapiga raundi pale Kitale hapo, vijana wa mtaa hawa vijana chokora wakaona gari yangu, walikuwa watatu bado nakumbuka. Mmoja wao akasema, gari yangu, si unajua vile wanaongea, gari yangu, gari yangu. Sikio langu la kiroho likafunguka, nikasikia hiyo sio sauti ya kawaida. Do you know what I did? I stopped. Nikasema, nikawauliza, ni nani huyo amesema gari yangu? Akasema, ni mimi basi, ni mimi basi. Nikamwambia kuja, nikamwambia ingieni. Si mtu anafurahia kilicho chake. Nikamwambia ingieni hapa, nakwambia kama ungeingia hiyo gari usikie vile ilikuwa inatoa harufu, ungeamini ya kwamba ni gari mpya na ni gari ya askofu. Nikawapigisha raundi, nikaenda nikawapeleka laini moja, ninaenda mkutano wa wachungaji. Kabla nipige kona ya pili hapo, nikakutana na maaskofu wengine na wachungaji ambao walikuwa wanaenda mkutano, wakasema hapa tutadandia. Wakanisimamisha, nikasimama. Kufungua vioo hivi, kuleta kichwa hivi, wakarudi hivi. Wakauliza, askofu, ni nini unafanya? Nikawaambia, sikizeni, hii gari ililetwa ifanye kazi hii.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
To cut a long story short, hao watoto nilibeba, hao vijana nilibeba, wote walibadilika maisha yao. Wengine walirudi shule na wengine wakaanza kuimba. Mmoja nikamsponsor, akatoa nini kaseti ya kwanza, akatoa ya pili, akatoa nini, akahama Kitale akakuja Nairobi. After that, something to do with like 10 years, natoka pale Barclays Bank hapo Moi Avenue, naelekea pale juu kwenda niende Central Work. Natembea hivi, naona mtu anakuja, najaribu kwenda hivi, anakuja upande huu ananizuia, anaenda, najaribu kwenda hivi, ananizuia. Mwisho akasimama akaniuliza, hunitambui? Alipoongea nikaona najua hii uso, nikamwambia, unajua wachungaji hatutakagi kusema hatukujui, kwa sababu nikisema sikujui nasema nini na wewe unanijua. Akaniangalia hivi akasema, unikumbuki? Naitwa Ekai, mimi ndio ulinisaidia kutoa nini, sio CD, ilikuwa saa hiyo ilikuwa kaseti ya kwanza, na ukanisaidia ya pili. Sasa nimetoa mpaka CD, nimekuwa msanii wa hii kijiji. Akaniambia tulia. Akatoka hapo, alikuwa amepaki kama pale, akakimbia pale, akafungua Audi. Audi, unasikia? Akafungua Audi, akatoa nini kibeti, akakimbia. Si ile ni Moja hapa. Akaingia pale, si tunaendaga pale kwa ukuta, akagonga gonga ukuta, akarudi, akakuja, akaweka 20,000 kwa mkono wangu, akaniambia, naulizaga Mungu, naombaga Mungu nikutane na wewe nikubariki, kwa sababu mahala nipo pasipo na wewe singelikuwa hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Aombi. Jina la Bwana litukuzwe. Nakwambia usitazame mambo ambayo shetani anafanya, ama usikie sauti yake akikwambia ulifeli. Bwana anatuambia ya kwamba mwaka huu 2024 atatuondolea wingu la utasa. Liondoke. Amen. Liondoke juu ya maisha yetu. Anything, mambo ambayo ilididimia, anasema ataliondoa. Ndio anatuambia inukeni msifu. Bwana Yesu asifiwe. Inukeni msifu, sing songs, praise the Lord, kwa sababu watoto wenu ni wengi. Naomba ya kwamba Mungu awaondolee wingu la utasa. In Jesus' name. 2024 kusiwe na wingu la utasa katika maisha yako, kwa huduma yako, kwa nyumba yako, kwa kazi ya mikono yako, kwa jambo lolote linahitajika na wewe, akuondolee wingu hilo, wingu la utasa. In Jesus' name. Verse 2 anasema nini? Enlarge the place of your tent. Enlarge the place of your tent. Yaani panua pahala pa hema yako. Mungu asemi ya kwamba, unajua tunakoseaga mara nyingine. Tunasema ya kwamba panueni hema. You don't enlarge the tent if you have not prepared the place of your tent. Nafikiri nirudie tena kwa Kiswahili. Huwezi kupanua hema yako kabla hujatayarisha maeneo ya hema. Prepare the place of your tent in the mighty name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo itabidi mwaka huu you prepare the place of your tent. Hii ni kusema ya kwamba una hema already. Tukiongea hema tunaongea maono kwa soko. Hiyo ndio tunaongea. Hiyo ndio hema yako. Lakini Bwana anasema prepare. Panua maeneo ya hema yako. And I said today in Jesus name, hutakaa mwembamba tena. Lazima upanue mahala pa hema yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana panua pahala pa hema. Na hapo mbele Adamu anasema don't hold back. Amen. Usijizuie. Kuna vitu vingi vya kukufanya usiendelee, lakini nakwambia katika jina la Yesu Kristo, kusitokee chochote kitakachokuzuia kuendelea in Jesus name.
Amen.
Nabii mmoja akaulizwa arushe mishale ili ya kwamba apewe ushindi wa vita iliyokuwa mbele yake. Akainua mishale akafanya ndwi moja, akapiga ingine ndwi, akapiga ya tatu, akakomea hapo. Nabii akamwangalia akasema, heri hakuna, umefanya nini wewe? Heri ungepiga tano, kwa sababu ungeangamiza yote, maadui yote. Sasa ushindi wako ni nusu, kadri utakavyofanya. I want to urge you today in the name of the Lord. Ukianza kupanua, panua, panuka. Hebu fanya hivi, stress. Biblia inasema to the right and to the left, or to the left and to the right. Praise the name of the Lord. Mnanisikiza? Unaona umeanza kuchoka. Sasa umeweka mikono chini kwa nini? Ufanye nini nayo? Yaani unakaa hivi, ufanye nini nayo? The Ni kustress to the right and to the left in the name of Jesus Christ. Kwa sababu mahala ambapo utakanyaga ni pako. Abraham akaambiwa as far as your eyes can see. Sasa hapa nabii anasema kadri mikono yako itakavyokuwa stretched, hapo nimekupatia. Hayo mambo ni yako, yachukueni ya kwako. In the mighty name of Jesus. Na anasema don't hold back. Amen. We are not going to hold back. The year 2024, God is going to expand us in the mighty name of the Lord. Na unajua amesema nini hapo chini? Anasema and your children. Say and my children. Hata kama hujazaa wewe, niliona ulihofia kwamba umetabiriwa ukijua ya kwamba shida ambazo zinapitia wachungaji saa ingine wakitajwa watu wanashtuka, watu wanashtuka, wanaona he. Mimi nakwambia watu wengi wanasemanga mimi singependa, especially watoto ambao wametoka kwa mchungaji, wanasemanga mimi singependa kuolewa na mchungaji.
Wanajua.
Who is the best person to be married to kama sio mchungaji?
Hallelujah.
Uliza mke wangu, uliza mke wangu kama anaweza kutoka kwangu aende. Umuulize, muulize kama anaweza kutoka. She is so jealous with me. Ananipenda sana. Kwanza nilisahau, pokeeni salamu zake. Nasema ni kitu gani kingine kama sio kupewa mpako wa mafuta wa Mungu, mpendwa wa Mungu, Mungu mtu ambaye anatembea na Mungu.
Oh, yes.
We
Anatembei kwako. Unatembea na yeye.
na wakanya wale ambao hamjaolewa, don't ever fear God na kudharau mtumishi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua mateso hawa watu wamepitia, mara ingine mambo inafanyikaga. Mchungaji wetu mmoja walikuja wakatolewa milango ya nyumba na mwenye nyumba aliyeweka akakuja akasema, nyinyi hamwezi kulipa nyumba yangu, nyinyi mtakaa bila milango. Akatoa milango. Uliza Pastor Miriam, atakwambia ni yeye. Ikatolewa, wakabaki bila milango. Ile kitu ya maana ni ya kwamba kulikuwa na grill hapo nje na hakutoa grill. So grill ilikuwa hapo, walilala kwa hiyo nyumba, hana shida. Praise the name of the Lord.
Amen.
Paul anasema ya kwamba utukufu ambao unafunuliwa hauwezi kulinganishwa na mateso na matatizo ambayo tunapitia. Jina la Bwana litukuzwe. Do you understand what I'm saying?
Amen.
Yes. The glory that is coming cannot be compared. Wewe ulifikiria utaendesha gari wakati ukitoka huko? Mara ngapi tumepigania simu? Mara ngapi umepigania simu? But everything that happens cannot be compared. That is why Mungu anakuambia inuka, piga kelele, sifu Bwana, kwa sababu watoto wa kwako ni wengi.
Wako ni wengi.
Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Sasa anasema hawa watoto watarithi nchi.
Amen.
And your children, say my children. Sema watoto wangu watarithi mataifa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali ambapo maybe sitaenda, lakini watoto wangu wataenda. Kuna mahali ambapo maybe hutaenda, lakini watoto wako wataenda. Lakini mwenye kuwatengenezea njia ya imani ni wewe. Bwana Yesu asitukuzwe sana.
Yes.
Utastaajabu sana huyo kijana wako akikwambia anafungua kanisa Amerika.
Amina.
That's a prophecy. Amerika, anafungua kanisa Amerika. Na wewe hutofungua.
Amen.
Because God is God and He's giving nations to our children in the name of Jesus
Amen.
I'm waiting to see this house.
Amen.
Your house. In the name of Jesus.
Amen.
Kwa nyumba yako.
In the name of Jesus.
Philip ama Joshua akwambie mimi sasa unajua niko wapi? Kwa matamshi yako haitendeke hiyo.
Amen.
In Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana hapa?
Yes.
Pastor Jane, yaani Wachiuri asimame akwambie nasikia mwito wa Mungu.
Amen.
Nasikia mwito wa Mungu. Mambo ambayo hujawahi kufikiria. Hivyo ndivyo Bwana anasema. Anamalizia na kusema ya kwamba na usiogope, maana hutataabika. Yaani hakuna aibu na hutapata aibu. In the mighty name of the Lord. Nasema leo katika jina la Yesu, hamtapata aibu, hamtataabika. In the name of Jesus Christ, for the Lord God Almighty shall go with you this year. Because this year is the year of divine expansion.
Amen.
Sema expansion.
Expansion.
Say it again.
Expansion.
Please say it kama unajua. I'm talking about expansion. It is the year of divine expansion with excellence.
Amen.
Kile Mungu ataanza kufanya, atakifanya na wewe kimalizike. In the name of Jesus Christ. The year of divine expansion with excellence. In the mighty name of the Lord. Yaani chochote kile Mungu atafanya, atakifanya kikamilifu. Si aibu. Ni kitu watu watakuja kuona. Ni kitu watu watafurahia. Ni kitu watu watashangaa. Ni kitu watu watasema, hapa ni Bwana.
Believe it, I believe it in Jesus' name.
May the Lord remove the cloud of barrenness from your life,
Amen.
Amen.
from your family, from your ministry, from your business, in the